Okay bwana, hii ni siku nyingine tena bwana, nimerudi tena na umbea kama kawaida yangu, na mi hapa ni Mabi Lady ambaye nakuletea umbea wa mastaa tofauti tofauti ndani ya Mombasa Media. Na hii Mombasa Media, kama bado hujasubscribe wewe hapo, tunaomba usubscribe na uguse alama ya kengele hapo ili zidi kupata notification kutoka kwetu sisi hapa. Mi hapa ni Mabi Lady nayekuletea udaku wa mjini Instagram. Siku ya leo nipo mjini Instagram, naishi huko bwana. Nataka mi nipite kwenye akaunti za watu wawili, mastaa wawili hapa Bongo na nje ya Bongo pia, wa mwaka 2020 walio trend sana na 2021 kwa nyimbo tofauti tofauti. Bwana, nataka nianze kwenye akaunti ya Diamond Platnumz ambapo Diamond Platnumz aliposti kitu kipindi yupo kwenye show yake huko Arusha, I mean, alienda kwenye show ambako pia ndani ya show kuna muda wake wa mapumziko fulani hivi, akaamua aingie kwenye programu yake ya Siri. Programu ya Siri bwana, ambao ukiuliza swali lolote lile inakujibu. Sasa Diamond Platnumz akaamua aingie pale aulize swali nyimbo inayo trend. Akajitambulisha I'm from Arusha, natokea Arusha, alitumia ungenge fulani hivi, akamuuliza Siri bwana, alichojibu ni kwamba nyimbo inayo trending mpaka sasa hivi ni ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide inayoitwa Wa. Ni so amazing by the way. Hii hapa ameposti Disemba tarehe 12 mwaka 2020 hiyo. Kipindi yupo kwenye show huko Arusha. Aliandika Diamond Platnumz katika page yake, aliandika performing the number one song in the world Wa featuring Koffi Olomide official, alimtagi pale for the first time at Sheikh Abeid Karume Stadium in Arusha tonight. Link in my bio. Kwamba kwa mara ya kwanza wanaenda kuiperform hiyo nyimbo katika Sheikh Abeid Karume Stadium pale Arusha, wanaenda kuiperform hiyo nyimbo, na hiyo mara kwanza pia akaamua kutuonesha kwamba wanaiperform ndio, lakini ipo on trending duniani, dunia nzima, dunia inaifahamu nyimbo ya Koffi Olomide inayoitwa Wa, kwamba sio tu sisi wa Tanzania wenzake tunaifahamu, ni dunia nzima bwana wanaifahamu hiyo nyimbo ya Wa ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha sana jinsi alivyomuuliza Siri kwamba ni nyimbo gani ina trend katika dunia sasa, na Siri akafunguka bwana, akasema ni ya Wa. Imependeza sana. Lakini tukiachana na mwaka 2020 katika page ya Diamond Platnumz, kama nilivyokuahidi kwamba napita na page za wasanii wawili wanao trend sana, na arudi kwa Marioo bwana. Marioo bwana na yeye ameposti katika akaunti yake muda si mrefu hapa, ameposti katika akaunti yake ya Marioo TZ ya Instagram, ambako yeye naye ameonyesha anaongea na Siri, anatumia hiyo program ambayo alionyesha pia Diamond Platnumz mwaka jana kwamba aliuliza ni nyimbo gani on trending duniani kwa sasa, na Siri akamjibu ya Wa. Sasa tukirudi katika akaunti yake bwana Marioo, tunaonyesha naye anamuuliza Siri kwamba ni nyimbo gani on trending bwana. Siri naye akajibu ni ya Mama Amina. So amazing. Ina maana kwamba nyimbo inao hit duniani kwa sasa ni ya Mama Amina, imezidi ya Diamond Platnumz, Koffi Olomide featuring inayoitwa Wa. Mimi sijui sielewi, ila ni kwa mujibu tu wa hizi app zetu tunazotumia kwenye simu zetu bwana. Ya app ya Siri bwana imejibu hivyo kwamba sasa hivi on trending ni ya Mama Amina. Mama Amina ameifanya bwana nani Marioo pale amemshirikisha Bontro Smith na Sho Madjozi bwana, mdada fulani hivi mwenye makeke yake. Nyimbo zake bwana tukizifuatilia tangu ile anaanza, tangu ya sijui John Cena, yani nyimbo fulani za kuchangamka fulani hivi, na yani imemfanya kwamba apate collab na wasanii wengine wengi sana kutoka TZ. Bwana, hii nyimbo bwana sasa hivi inaonekana ni on trending kuliko ya Wa, kwa mujibu wa app yetu, sio kwa mujibu wa Mabi Lady wala Mombasa Media, ni kwa mujibu wa app yetu ya Siri. Yeye imesema kwamba on trending sasa duniani ni ya Mama Amina. Ina maana kwamba sijaongelea kwenye YouTube, kwenye Mombasa Media, nimeongelea tu kwa app yetu bwana. Inasema kwamba ni ya Mama Amina, kwamba Wa imezidiwa fulani hivi kwenye on trending kwa dunia nzima, mpaka Siri amemwacha Wa, amekuja kwa Mama Amina. Sasa sijui Mama Amina mrembo sana, sielewi bwana. Mama Amina bwana imezidi on trending. Hiyo ni kwa mujibu wa page zetu hizi mbili tulivyofuatilia bwana kwa mwaka 2021, inaonyesha kwamba on trending ni nyimbo ya Mama Amina bwana fulani hivi, kama watu wengine wanamalizia fulani hivi wanachojua wao. Bwana, mimi nikimaliza hapo bila kukusomea comment watu gani wamelipokeaje za katika hizi account mbili za Instagram, ndakuwa nakukosea sana wewe hapo unayefuatilia hii story ambayo nimekwambia ina trend sana. Mimi nianze kwanza na account ya mwanzo kabisa niloanza nayo mwaka 2020 ya Diamond Platnumz, post yake ya mwaka 2020, I mean sio account ya mwaka 2020 kumlaz. Ni watu wengi wamelipokea poa sana, vifaya vingi, vikofi fulani vya shangwe vingi sana. Babu Tale hachaki kucomment. Ya, hata Moro imesema hivyo pia. Bwana, watu wengi sana wamecomment, vipicha vya Simba fulani, vipicha vya Simba vingi ile mbaya, na vimotomoto vifaya ndo vingi, vibompu. Yani bomu limelipuka fulani, so amazing, na vikopa kama vyote. Tukirudi tena bwana kwenye akaunti ya Marioo ambao yeye aliposti anaongea na Siri akiwa kwenye gari fulani hivi amazing, sijui ni kwake hapo, sijui ni wapi, niachie umbea sasa utanizidi. Watu wamecomment pia vifaya vimeongoza kila account ya star wetu. Lakini pia kuna mtu amesema tatizo la Siri hana siri naye. Kweli bwana, Siri naye hana siri, anavumbua hata yalojificha. Sisi tulikuwa tunajua ya wao, kumbe sasa hivi ni Mama Amina bwana, nisiembea sana bwana. Comment nyingi, huyu Siri anatuchanganya. Watu wameamua kuibuka nao. Siri kweli anatuchanganya. Mwaka jana tena juzi kati tu hapa sasa hivi anatuambia Mama Amina Marioo. Siri anapewa rushwa, nisielewi, ngoja nisongelee sana maana nitaonekana mbea kupitiliza, maana hata comment hapa mimi sio peke yangu, comment za kwenye account ya Marioo wengi wamesema maybe nyie huyo Siri. Kuna mwingine tena anasema nyie huyo Siri ni wa kipekee au ni Zuchu aliyechangamka. Nisicheke sana mie, hii ni comment tu. Mwingine kama tulivyosema bwana, Siri mwana anachanganya bwana. Mwingine ameweka vibendera vya bendera ya Tanzania hapo. Mwingine amesema bwana Simi atatuchoka wabongo. I mean Siri alikosea su hapa, atatuchoka wabongo. Wabongo inamaanisha wengi sana wanauliza hayo maswali sielewi. Ngoja niache vifaya vingi sana, vibom, vifaya, vibom, lakini wengi wameongelea bwana Siri anatuchanganya. Maana sisi tulikuwa tunajua nyimbo ya upande mwingine, kumbe ni upande huu hapa. Siri anasema kwamba ni ya Mama Amina. Tusibishe kwa sababu ni app zetu hizo, na wengi tunatamani kujua udaku kama Mabiledi. Mimi ni mdaku, ni mbea na kuletea umbea, lakini kuna wambea wengine wa kucomment wale wamesema hivyo, Siri anatuchanganya, anatuchanganya, wabongo tutachokwa. Ina maana sisi wabongo ndo tunauliza sana. Ina maana wenzetu kule nchi za nje hawaoneshi kwamba kufuatilia hiyo app ya Siri kwamba nao waposti waulize, sijui. Ngoja ninyamaze kimya mie. Ila ndo hivyo, comment zinaonyesha kwamba watu wanachanganywa na Siri kwamba ni nani ni nani ni nani na nani ni nani. Bwana, wewe ndo umeshuhudia na wewe ndo unajua na wewe ndo unafahamu ipi inagongwa sana huko mtaani kwenu. Bwana, ucomment hapo chini tuone nini hii kitu umeichukuliaje wewe kama wewe. Na kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya Mombasa Media, tunaomba usubscribe hapo na uguse hiyo alama ya kengele ili uzidi kupata notification zaidi. Na mimi hapa ni Mabiledi nilokuletea udaku huo, na bado udaku unaendelea. Usiache kuipitia pitia Mombasa Media bwana. Mimi nikuachie hapo. Tunasubiri comments.